Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo TID ameamua kufunguka na kuzungumza yote kuhusiana na kapo ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na HARMONIZE pamoja na KAJALA. Sasa unaambiwa leo ameweza kufanya exclusive interview ambayo nadhani watu wengi tumeweza kupata nafasi ya kuweza kumsikiliza. Eti yeah, amekuwa ni sehemu ya watu ambao ameweza kufanya exclusive interview, na wakati anafanya exclusive interview kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kujitokeza kama sehemu ya maswala ambayo TID alikuwa anaulizwa. Unajua TID ni sehemu ya watu ambao ukimpa nafasi ya kukaa kwenye mic huwa anachafua hali ya hewa.
Na
Ndiye huwa yuko hivyo yani.
yuko vizuri, na kuna kipindi ukijaribu kufuatilia interview za TID zilikuwa zina entertain sana.
Ndio. Yeah. Watu wanafurahia, wanaenjoy.
Watu wanafurahia, wanaenjoy, wanapenda yani kile ambacho TID anakuwa anakiongea, kwa sababu naweza nikasema
Napendaga neno la get out here.
naweza nikasema ya kwamba TID ni miongoni mwa wale wasanii ambao bana, sijui ni umweke kundi gani, sijui ni mchekeshaji, sijui ni comedian by nature, sijui ni vipi, hata haijulikani, lakini ana entertain.
Ni noma sana. Yeah. Yeah. Yeah, mwanzoni nilikuwa napata shida sana kufanya interview na TID kwa sababu ya namna ambavyo huwa na react wakati mnafanya interview. Unaweza kumuuliza swali yakatoka nje ya mstari na akawa yuko poa tu kwa kile ambacho yeye anakuwa amekimaanisha kakangu.
Anamzidi kakako.
Bwana, ile ni mashine nyingine pia. By the way pia singetamani kumzungumzia, lakini mwanazuia najua anatambua kwamba miongoni mwa watu ambao wangepata nafasi ya kuweza kuongea kwenye mic huwa anajitahidi kufunguka, basi TID ni sehemu ya watu ambao huwa wanafunguka. Ila pia niambie eti ni interview gani ambayo wewe ukisikilizaga watu wanahojiana nayo ni lazima uwe una enjoy? Kwa hiyo unaweza kutuambia pia kwa njia ya comment, au ni kitu gani, kuna lolote labda ambao umelipata hapo?
Ujue hapana, kitu ambacho nafurahia ni yani namna ambavyo yani huwa ana react kwa maana gani, reaction zake, yani namna ambavyo anafanya akiwa anaongea.
Ndio. Akiwa anaongea namna vile vitendo, yani maneno na vitendo yanavyoenda.
Sasa vile vitendo, na usiombe aongee kizungu. Usiombe aongee kizungu.
Anatuchota. TID anajua kutuchota.
Yeah.
Of course ni sehemu ya watu ambao nadhani tulitumia neno moja hivi la kizungu la entertainment. Ni sehemu ya watu ambao wakiwa wanafanya interview unakuwa entertained pia. Yaani ni watu ambao naweza nikasema kwamba ni wasanii wachache pekee ambao huwa wanakuwa serious wakati wanaongea, lakini userious wao wanaupresent kwa njia ya mfumo ambao lazima uenjoy ama ucheke.
Na
Unaweza kumuuliza swali akakutandika pia naye swali TID. Lakini pia unaweza kumuuliza swali akakujibu kwa njia ya maelezo. Huwa ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafurahisha sana pale ambapo unapata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho wanakuwa wanakiongea. Lakini sehemu ya vitu ambavyo ningetamani Miss Billion niweze kuambia watu pia ni kuhusiana na muziki wa TID unaochukuliaje?
kiukweli mimi naweza nikasema na enjoy, napenda, na miongoni mwa nyimbo ambazo huwa nazipenda kuna Nyota Yangu, I guess, Nyota.
Ndio. Yeah. Hivi Zeze ni wa kwake? Kama wanipenda kaninunulie. Kama wanipenda kaninunulie zeze.
Yeah. Yes, nice.
Moja kati ya nyimbo nzuri sana.
Yes, Amina, sijui njoo nikutume kwa kina Aisha, akamwambia Aisha aje, sijui nini nyimbo hizo. Kwa hiyo mimi na enjoy, yes.
Alafu zilikuwa ni hit song, lakini pia za kuishi muda mrefu zile nyimbo.
Na enjoy. Nasema ni swala la muda, ni swala la muda na wakati. Lakini kiukweli tulikuwa tuna enjoy music, tulikuwa tuna enjoy muziki wake. Yes, na tuna enjoy pia.
Yeah, so mwanazbidio ni kwa leo bwana ni kwamba TID ameweza kuulizwa swali kuhusiana na anavyoona mahusiano ya HARMONIZE pamoja na KAJALA, yeye anayaona vipi kwa leo.
Mahusiano pamoja na KAJALA. Wewe unahisi alivyojibu ni sahihi kabla hatujasema amejibu nini?
Ni kulingana na wakati wa sasa hivi, kulingana na utandawazi wa sasa hivi.
Wakati wa sasa hivi ni upi?
Wakati wa sasa hivi ni kwamba kijana anafanya maamuzi yale ambayo yeye anajisikia kufanya.
Kama
Kwa mfano, kijana mdogo anaweza kamwoa mtu mzima na maisha kaendelea bila tatizo, na asiwe Mario, kila mmoja akawa ni mtafutaji.
Na asiwe Mario. Yeah.
Lakini pia kijana anaweza kamwoa binti mdogo Ambaye tu havunji sheria na kanuni za Kitanzania, lakini pia miiko ya Kiafrika, na maisha yakawa ni mazuri vile vile. Kwa TID mimi ambacho amekizungumza kwa leo naweza nikasema ameweza kuhiti mle mle. Waha wanasema amepiga mule mule. Yeah, yani mule mule, kwa sababu kama unakumbuka HARMONIZE aliwahi kusema kwamba yeye swala la umri kwa upande wa KAJALA hautazami.
We. Namba.
Anachokiangalia ni mapenzi ya kweli, lakini pia swala la umri ni makubaliano baina ya hao watu. Na bahati nzuri kabisa ni kwamba HARMONIZE, moja kati ya vitu ambavyo mimi nilivikubali kwenye interview ambayo aliifanya, aliweka wazi akasema kwamba yeye ni mtafutaji, sio Mario. Lakini pia kiuchumi nadhani HARMONIZE anaweza kawa analingana na KAJALA ama HARMONIZE akawa anamzidi KAJALA, kwa sababu pia uchumi wa KAJALA haujabahatika kuwekwa wazi kiasi kwamba labda kila mmoja anaufahamu.
Kwani wa HARMONIZE umewekwa wazi?
Wa HARMONIZE unaonekana. Yeah, wa HARMONIZE unaweza ukautafakari kwamba ni kijana ambaye hata kama amelala maskini leo ana uwezo kuamka tajiri kesho. Yes, na anaweza akafanya hivyo kwa sababu moja tu. Anaweza akatumia pesa zake zote ambazo anazo benki kwa ajili ya kushuti video moja kama ya All Night. Halafu hiyo video alivyoishuti tu ikaweza ikawa streamed kwenye mitandao ya Boomplay pamoja na Deezer ndani ya siku moja, ikampatia pesa ambayo ana uwezo wa kushuti video nyingine kesho, lakini pia kuwawezesha wasanii wengine pia wakala.
Hivi Deezer ni mtandao gani?
Ni mitandao ya kijamii.
Maana nakusikiaga tu ukiongeongea afu mimi hata sielewi.
Ni mitandao ya kijamii by the way, sio huo tu, kuna Boomplay, lakini pia kuna hiyo YouTube ambayo wanaitumia wao, lakini pia ukiangalia sana sana kwenye account yake pale ameshaweka mambo mengi sana kuhusiana na promotion ambazo alikuwa anazifanya. Ni sehemu mojawapo ya mitandao ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kustream kazi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya sehemu ambayo wanajivunia, wanategemea sana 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 kupata kipato. Na nikwambie tu, kwa mfano mziki wa HARMONIZE ukienda iTunes ni tofauti na ukienda Boomplay, na ni tofauti ukienda Deezer, na ni tofauti pia ukienda YouTube. Yaani hizi platform huwa zina aina ya wafuatiliaji. Kwa mfano wewe najua kabisa ni mfuatiliaji wa Instagram, ni mfuatiliaji wa YouTube, sana sana unaenda kwenye Telegram kidogo najua unafuatilia fuatilia, lakini nikikuuliza Boomplay unaweza ukawa ukamaliza siku mbili hivi bila kuitumia nadhani.
Hata.
Yeah, kwa hiyo sasa ni kwamba kule wanapotumia my point ya utajiri nimalizie ni kwamba hawa watu wanaweza kalala na kuamka akiwa matajiri kwa sababu watu wanaofuatilia zile social media platforms ni watu ambao kidogo wanatoka nchi za wenzetu, ambapo wale wakistream kidogo HARMONIZE kulala na kuamka tajiri na kuwa ni rahisi sana.
Ya. Bwana alichokiandika, twende kwa alichokiandika na nini
Ulitaka kusemaje pia, kwa sababu nahisi ulikuwa na jambo eh?
nilitaka kusema watu wanatamani sana kujua ya kwamba TID aliongea nini.
Alafu nahisi sikusikii huku.
Nadhani TID alikuwa ameomba jamani, hebu tumpumzishe KAJALA. Tumuache kidogo enjoy.
I enjoy.
KAJALA mwenyewe bado mtoto mbichi.
Wacha wewe. No.
Yani bado analipa.
Amejilinganisha naye umri.
Kwani TID ana miaka ngapi?
TID najua tu unachokijua mimi ni mtu ambaye atakuwa amevuka 30.
Okay, unaona, kwa hiyo kama amesema ya kwamba bado ni nanili, ni binti ana uwezo.
Ni binti ambaye ana uwezo tu wa kupambana na maisha yakaendelea.
Yani kwanza sio mkubwa kivile.
Sio mtu wa 50.
Yani sio yeah.
Maana ukisema sio mkubwa kivile, bibi Paula. Okay, sawa.
Unaona, yani sio mkubwa kivile, yani ni mtu tu mdogo mdogo hivi, yani mbichi mbichi.
Yeah. Sema mimi ukisema mdogo mdogo najua. Lakini kikubwa
Sio mimi, utawekea hii voice jamani.
unajua ilivyo hiyo voice of course inaweza isiende hewani, lakini point ni kwamba TID anaweka uhalisia kwamba KAJALA watu wasimsakame sana kwa kuwa na HARMONIZE, kwa sababu pia umri wake sio kwamba umeenda kivi
Yeah. Bado yuko vizuri. Sio mkubwa kivile.
mpaka akashindwa kukaa Harmonize. Bwana wazimia bwana, tunajikuta tunacheka kwa sababu ya umri wa KAJALA na kila ambacho bwana ni love sana. So HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine. Tumejikuta leo tunacheka sana kwa kila ambacho amekiongea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.